Nadhani umeona kwa takriban nusu ya wachezaji ambao tulikuwepo katika fainali iliyopita tumesalia katika timu ya sasa hivi, na hicho ndo kitu ambacho kimetusaidia kutoka kwenye shirikisho kuja kwenye klabu bingwa mpaka kufika hatua hii ambayo tumefikia. Kwa hiyo naamini tumechukua experience kubwa sana, na namuomba tu Mwenyezi Mungu hawa tuliokuwepo na nguvu tuliokuwepo nayo, basi naamini kwa namna ambavyo tunacheza kadri tulivyoanza kwenye hatua hii mpaka tulipofikia, naamini kuna jambo ambalo kiukweli kabisa naweza likatimia kwa msimu huu kufika ile hatua ambayo tulimalizia msimu uliopita. Sisi ni majukumu yetu pia. Anapopata tatizo mchezaji mwenzako unaumia kwa kiasi, kwa sababu ana mchango katika timu, lakini pia inamjenga yule mtu mwingine ambaye anaenda kupata nafasi, inampa morali ya kuonyesha kwamba na mimi nina kitu cha kwenda kushow mbele ya umma ambao unamwamini mtu fulani au yeye ni muhimu katika sehemu fulani. Kwa hiyo ina maana mimi naenda kupewa nafasi, basi nikaonyeshe zaidi ya kile ambacho mwenzangu anakwenda alikuwa anakifanya. Kwa hiyo naamini kwa namna fulani sisi kwa upande wetu inatupa morali ya kuona kwamba tuna deni kubwa la kuenda kuonyesha kwamba na sisi pia tuna nafasi kubwa zaidi ya wale ambao wenzetu wameliacha, ili sisi tuendelee kuipa heshima klabu, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo inatuumiza kama wachezaji wenzetu kwamba wanakosa, lakini pia sisi kama wachezaji wenzao tuna nafasi pia ya kwenda kuonyesha kwamba na sisi tuna umuhimu wa kile kitu ambacho tunaenda kukifanya uwanjani.
Naitwa Sizia kutoka Mjini FM na Dizzim Online. Swali kwa ZAWADI MAUYA. Kufika robo finali sio rahisi kwa timu zote mbili. Ninyi kama wachezaji, mipango ikoje kuimaliza mechi Dar es Salaam au kwenda kumaliza mechi ugenini?
Hatuwezi kusema kwamba kwa 100% lazima tumalize hapa. Unajua mpira sometimes una matokeo ya kikatili. Nadhani unakumbuka kitu ambacho kilitokea msimu uliopita. Wakati tunavuka hatua ya awali kwenda hatua ya makundi, tulitoka sare hapa na Club Africain. Watu wote walitazamia kwamba ndo basi na ndio mwisho wa mashindano yale kwa Young Africans, lakini tukaenda kushinda away na kusonga mbele. Lakini pia tulifungwa hapa katika hatua ya fainali na USM Alger kwa goli 2-1. Watu wengi walitazamia tutakapoenda away basi tutaenda kupoteza kwa namna yoyote ile, lakini haikuwa hivyo. Tukaenda tukapata ushindi wa goli 1, tukatoka au tukashindwa kuwa mabingwa kwa sababu ya kanuni ambazo zinatekeleza wajibu wa kumpa mtu nafasi ya kuwa mshindi. Kwa hiyo vyovyote ambavyo inaweza ikatokea, lakini kubwa kwetu sisi ni kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani, lakini pia hata kama tutakosa, bado kuna game nyingine ambayo tunaenda kucheza away. Nadhani unaamini sasa hizi za klabu imekuwa ni tofauti sana. Tunaweza tukacheza nyumbani, lakini pia tunaweza tukacheza away na matokeo tunaweza tukapata sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nikutoe tu shaka kwamba sisi tupo tayari kwa bato sehemu yoyote ile, iwe nyumbani au iwe ugenini. Sisi kwetu kupata matokeo ni jambo la kawaida.
Good afternoon, coach.
Afternoon.
Okay, my name is Betha from Manara TV. Coach, the coach of our opposition team seems to be familiar with your entire squad and has mentioned it. Perhaps are you talking this as a challenge?
The challenge, sorry, I cannot understand the question.
Okay. The coach of opposition teams seems to be familiar with your entire squad, has mentioned it.
Yeah.
So are you taking it as a challenge?
No. I know him from long time ago. I'm very happy and impressed with his development because when I was coaching Platinum Star, he was coaching in the youth development. I was very happy and emotional to greet him now when he went out. But it's no challenge. I'm very happy. I'm very happy to meet him, but as well Sundowns. Don't forget I was coach Sundowns. I was champion in 2006 with Sundowns. And for me, the challenge is to give all our best for Yanga. It's not a special game for that. No, no. But I repeat, I'm very happy when I see a young coach like him, how he progresses and how good Is doing, and probably in one moment I help him a little bit in his career. No?
How are you, sir?
Very well, thank you.
My name is Diego from Kitenge TV. A lot of football stakeholders claim about your substitutions during the games. But we are not take it as a weakness. We take it as you believe a lot in your plan A. In tomorrow's game, you are going with the same mentality, or we expect to see a lot of tactical changes in substitution, in systems?
Who say that?
Football stakeholders.
You talking in name of the football stakeholders? I appreciate if you make me a question for yourself, not for the other people. I will answer if you ask me. No, no, no put in the name the stakeholder football, because a lot of people say another thing, and I sure I will criticize for a lot of things.
Thanks, coach. Now it's the time for ZAWADI MAUYA. Zawadi, karibu. Kesho mnacheza mchezo wa robo fainali dhidi ya MAMELODI Sundowns mkiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa niaba ya wachezaji wenzako, mambo yakoje kambini na mnakwendaje kwenye mchezo wenyewe?
Habari ya mchana. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji naamini ilikuwa ni wakati ambao ni mgumu katika maandalizi kama ambavyo coach kasema kwamba baadhi ya wachezaji kama takriban 8-9 walikuwa kwenye majukumu ya kimataifa, lakini mwalimu alichukua jukumu la kuweza kutuandaa sisi ambao tulikuwa tumebakia, na tulifanya mazoezi kwa nguvu na jitihada hadi hapo baadhi ya wachezaji wenzetu ambao wamerejea na kuungana na sisi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tumetrain kwa pamoja na wenzetu ambao wamerejea. Kwa kweli tumepambana na tunaendelea kupambana katika maandalizi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, technical bench yetu anaendelea kutuandaa vizuri hadi siku ya jana, na leo itakuwa siku ya mwisho ya maandalizi yetu. Naamini kila mchezaji yuko vizuri na tuna hali kwa ajili ya kupambana na mchezo wetu wa kesho dhidi ya MAMELODI, na sisi kama wachezaji tunachukulia kama motisha kubwa tukiweza kuvuka katika hatua hii, maana yake tunaendelea kujenga historia kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna morali kubwa kwa ajili ya kupambana na mchezo wetu wa kesho.